Cheo ila muovu nendeni lite huko. Kulewa kukolewa, tabia ni chafu, nendeni lite huko. Hapo wadali wenzio wamefia wengi, kwa sababu vitu hivyo ni kweli vimepigiwa sana kelele kwamba vina uwezo wa kutuliza moyo, wakati kwa wengi walio na uovu vimeleta msongo wa mawazo na kuharibu sana moyo. Usilazimishe kuvukia,
Maji yanachemka pale.
usubiri suluhisho la kudumu kwa maombezi, maji na mafuta ya mitume na manabii. Kujua ukiolewa suluhisho la kudumu litapatikana. Ama ukipata cheo moyo utatulia, ama ukipata mali nyingi moyo utatulia. Hivyo bila usafi wa moyo na wandani wenzio wamefia hapo. Usilazimishe kuvukia eneo ambalo wadali wenzio wamefia wengi hapo.
Sawa, sitalazimisha.
Maana ya pili katika kisa hiki ni kwamba kuambamba kwenye mto Kiwira ni sawa na
Krista, ueleweki uko upande gani?
na lilipo hema la ibada. Makwije wote waliopata suluhisho la kudumu katika maisha yao waliambamba kwenye eneo la ibada.
Ila hamna nondo
Tuanzie na Musa, kila alipohamia, cha kwanza alibeba hema la ibada. Kijana wake Yoshua, hata Musa alipoondoka humo hemani, yeye alibaki humo, na ni kweli mwishowe walitoboa. Tuje kwa kina Yehoshafati, walimkumbusha Mungu kwamba uliyaitikia maombi ya mtumwa wako Sulemani aliyesema mtu yeyote atakayekungojea hemani, wewe Mungu utamuitikia.
Sisi sura zetu zinatoa ushirikiano. Hazitoi ushirikiano.
Kweli Mungu alimpigania dhidi ya mataifa saba.
Mimi kwangu siwezi kujikaa.
Sijui nikwambie mangapi, lakini makuja kina Daudi walisema ningetamani niwe bawabu katika nyumba ya baba. Ndoa zako nikiziona mimi nazikondea, wakati sisi akina kula kulala tunakonda tukiwemo sana hemani.
Amina.
Aliongeza kusema, neno moja nimelitaka, nikae sana nyumbani mwa Baba siku zangu zote za maisha yangu, kwa kuwa tu atanisitiri siku ya mabaya. Na ni kweli hata Yesu alipokuja hakujiita mwana wa Musa, mwana wa Ibrahimu, wa Yeremia, bali alijiita mwana wa Daudi. Hana alimpata Samueli kwa kukaa sana hemani, na Samueli alitokea kuwa nabii wa mshindo kwa sababu ya kuwemo sana hemani. Zekaria alimpata Yohana kwa sababu ya nidhamu ya kuwemo hemani. Sijui niseme mangapi, mitume walishukiwa na nguvu kwa sababu walikutwa hemani. Hao ndio imeandikwa kwamba kila siku walikutana Lakini usirudi na mbuzi, kwani ulikotoka ni mbali, hata ukirudi utafia njiani.
Sawa.
Twende twende kwa mamba, karibu na mto Kiwira.
Kutambamba.
Kuambamba sana hemani ni sawa na wanaligi walioambamba kwenye mto Kiwira. Wakati wowote Mungu atafanya daraja, yaani suluhisho la kudumu la maisha yako, na daraja hilo utalita
Amen. Daraja kabisa.
Hapa. Beti kanyaga pa.
Daraja la Mungu litaonekana ukipatikana kwa nidhamu mahali pa hema.
Itapatikana, ndio.
Daraja la Mungu litaonekana ukipatikana kwa nidhamu mahali pa hema. Daraja la Mungu litaonekana ukipatikana kwa nidhamu.